Haya makubaliano, huu mkataba unaweza kuboreshwa, kwa namna ambayo hautakuwa na madhara yote haya. Kwa maoni yangu, ili uboreshwe, inabidi kwanza hayo mambo yote ambayo yanatatiza ya aidha yafutwe kabisa au yabadilishwe kabisa. Kwa mfano, nimesema kwamba huu sio mkataba wa kibiashara. Tumetengeneza sheria yenye hadhi ya katiba. Tumetengeneza sheria yenye hadhi ya katiba. Sheria ambayo inabadilisha katiba yetu, inabadilisha sheria zetu, inabadilisha makubaliano yetu ya kimataifa, inabadilisha sheria za kimataifa. Hii unairekebishaje ili huu mkataba uendelee kuwa mkataba wa maana? Inabidi uondoe hiyo habari ya kwamba hiyo habari ya ratification iondoke. Sasa ukiondoa ratification, maana yake kwa mkataba huu haupo tena, kwa sababu mkataba wenyewe unasema lazima uwe ratified. Unanifahamu? Unasema lazima upate ridhaa ya bunge. Ukiondoa ridhaa ya bunge hakuna mkataba. Unanifahamu? Hilo ni swala la msingi la kwanza. Ondoa ratification, manake mkataba haupo. Kwa sababu mkataba wenyewe unasema utaanza kutumika baada ya hizi pande mbili kubadilishana nyaraka za ratification. Bunge limeshatoa ridhaa, atakachofanya rais na serikali yake sasa ni kuwapelekea nakala ya hiyo instrument of ratification, nakala ya huo waraka wa nini, wa ratification, ndio unaanza kutumika. Ukiondoa ratification hakuna mkataba. Utakuwa na mkataba mwingine wa nini? Wa aina ya nini ya makubaliano ya kibiashara kama mikataba ya madini na ambayo iko chini ya sheria zetu. Tukibadilisha sheria na yenyewe tunabadilisha. Huu ni katiba. Huu ndio katiba ya sasa kwenye mambo ya bandari. Sio bandari mambo ya muungano, bandari mambo ya masuala ya bandari ya Tanganyika DP World. Ya Zanzibar, Zanzibar Ports Corporation. Umebadilisha, una improve namna gani bila kwanza kuuua, kuondolea hiyo constitutional sanctity, kuondolea huo utukufu wa kikatiba, kwa sababu sasa umepata utukufu wa kikatiba. Unanifahamu? Ukishaondoa hiyo, manake umeuondoa mkataba kwenye maisha yake. Baada ya hapo, kama kutakuwa na haja ya kufanya makubaliano mengine, utafanya makubaliano mengine. Lakini kama ulivyo, tatizo linaanzia kwenye huo utukufu wa kikatiba tulioupa. Ukiondoa hiyo, haupo. Kwa sababu na wanataka constitutional sanctity. Waliotengeneza mkataba huu sio wajinga. Na mimi naamini, usiniulize ushahidi, sitaupata. Naamini hakuna Mtanzania amedraft huu mkataba. Rais atakuwa amewaambia hao baada ya kukubaliana nao sijui wapi, tuleteeni draft. Kaletewa draft, Kamwambia waziri kasaini, na waziri kaenda kusaini. Ukipeleka mkataba huu ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali au mwanasheria mwingine yeyote, ukimpa hii document, mwambie hebu tuambie kuna nini hapa, cha kwanza atakachokuambia mmeliwa. Mkataba ambao unasema sheria za kimataifa hazina maana, ambao unasema makubaliano halali ambayo tumeingia na dunia nzima hayana maana, mkataba unaosema hata tukiwa na vita na Dubai, hata tukiwa na vita na Dubai, mkataba hauna utabaki na nguvu. Hata wakituvamia mkataba utakuwa na nguvu. Hata muungano ukivunjika mkataba utakuwa na nguvu. Sidhani kama kuna mwanasheria wa nchi hii, na tuna wajinga wengi mno, sidhani kama kuna mwanasheria nchi hii angeona hii draft angeacha kumwambia rais au Mbarawa, mheshimiwa, hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza. Mkataba ambao unakuwa juu ya sheria za kimataifa unasema hivyo waziwazi, sheria za kimataifa zikienda kinyume hazifai. Mwanasheria yeyote mwenye akili anamwambia jamani, this is going too far. Sasa ndio hivi.
Swali la pili.
Mm? Swali la kwa hiyo maana hili ni swali gumu kidogo. Huu ni mkataba wa kimataifa. Mikataba ya kimataifa, watu wanaojulikana kwenye international law, hawa wenye haki ya kushtaki na ya kushtakiana kwenye international law ni states, nchi. Sawa sawa. Sasa tunaenda kwenye mahakama ipi na nani anayeenda? Nani anayeenda?
Wa
Nani ni mahakama ipi ya Tanzania yenye mamlaka kikatiba na kisheria kuhoji international agreements? Mahakama zetu zina mamlaka ya kufanya maamuzi kwa kuzingatia sheria za nchi, katiba na sheria za kimataifa. Sheria za kimataifa kwenye mambo ya bandari ni hii. Kwa hiyo mimi mwanasheria nina sita kidogo. Nina sita kidogo na hii habari ya mahakamani. Na hoja ya tatu, mmesikia wakisema hivi, hii kesi inaenda kufanyikia wapi? Na majaji ni kina nani? Kina Profesa Ibrahim Juma.
Mteule wa rais.
Huu mkataba umesema hivi, kukiwa na maneno tunakwenda Afrika ya Kusini pembeni. Kwa kufanya hivyo wanatikisa muungano. Sio sisi tunaozungumza, wao wametenda. Mimi napiga kelele kwamba wanatikisa muungano. Walalamikaji hawa wanasema ubaguzi, ubaguzi, wanasema msiseme Wamefanya Wazanzibari. Tuseme wamefanya nani?
Wa Tanzania.
Tuseme wamefanya nani? Tuna nchi mbili kwenye nchi moja hii. Tuna nchi mbili kwenye nchi moja. Kuna mambo yanayotuunganisha kati yetu sisi wawili. Yako 22. Katika hayo 22, hili la bandari ni mojawapo yanayotuunganisha. Limevurugwa kiasi hiki na Wazanzibari. Mnataka tusizungumze? Anayebagua ni anayezungumza kwa nini mnafanya hivi au aliyefanya hivi. Kwa hiyo kaka, mimi wala sio Mzanzibari, mimi sio mbaguzi, na Mungu anajua na nyie mnajua. Kama kuna Mtanganyika ambaye amezungumza sana jinsi ambavyo Zanzibar imeumizwa na muungano, ni wangapi ambao wamezungumza kama mie? Ni wangapi ambao wamezungumza kama mie juu ya ambavyo Zanzibar imefanyiwa isivyo halali kwa miaka mingi na Tanganyika kwenye masuala ya muungano? Kama ilikuwa sawasawa kusema wanaonewa na marais wetu kina Nyerere kina nani, ni sawa vile vile kusema rais huyu wa sasa wa Zanzibar akianza kutukosea. Kwenye hili Samia Suluhu Hassan ametukosea big time. Ametukosea big time. Kwenye hili lazima tumseme kama kweli tunapenda muungano na sio maneno. Kwa hiyo kuna kusema tunapenda muungano, lakini kwa matendo tunafanya tofauti kabisa. Uwekezaji. Kwa nini tunapinga uwekezaji wakati ni jambo jema, au sio? Nimesema ndugu zangu, huu mkataba sio uwekezaji. Wanakuja kuchukua. Wangekuwa wanakuja kuwekeza, wangeandika huko. Mnaambiwa wataleta matrilioni, hey. Yameandikwa wapi? Ufanisi. Shida kubwa ya bandari yetu actually. Na ukiagiza mzigo kutoka nje utajua shida ya bandari yetu wala sio gati. Shida ya bandari yetu ni huu mlolongo wa ulaji,
Bureaucracy.
huu mlolongo wa ulaji kati ya kuanzia bandarini hapo mpaka yaliko makao makuu ya TRA. Nilipokuwa mwanafunzi, niliposoma Uingereza mwaka 97, wakati narudi nyumbani nimeweka vitu vyangu kwenye nini, kwenye container, wala si kwa container, iliweka kwenye maboksi, wakaingiza kwenye container. Kutoka Coventry nilikokuwa mpaka Dar es Salaam, hiyo gharama ya kutoa nyumbani kwangu kupeleka bandarini Uingereza, kupakia kwenye meli mpaka Dar es Salaam ilikuwa ndogo kuliko gharama ya kutoa hapo bandarini kupeleka Arusha.
Kuleta nyumbani.
Nilikuwa naenda Arusha, nakaa Arusha miaka ile. Gharama ya kutoka bandarini mpaka Arusha ilikuwa kubwa kuliko gharama ya kutoka Coventry kwenda bahari bandarini walikoweka Uingereza kuja Dar es Salaam. Mwaka 2002 niliishi Marekani kipindi fulani. Wakati nimerudi nyumbani 2002, nimesafirisha mizigo yangu kutoka Marekani, weka kwenye container, kutoka Maryland Gharama ya kutoka Maryland Marekani mpaka bandari ya Dar es Salaam ilikuwa ndogo kuliko gharama ya kutoka bandarini hapo. Nilikuwa nakaa, sikuwa naishi hapa, nilikuwa nakaa hii nyumba ya pili hapa. Hapo. Nimejenga hii, tukavunja ukuta, tukahamisha vitu hapa. Nimekuwepo hapa miaka 26 leo. Hiyo nyumba nimekaa toka 97 mpaka 2006, miaka 9 karibu. Hilo container limeondolewa juzi juzi tu hapo. Gharama ya kulitoa bandarini mpaka hapa Tegeta kubwa kuliko kulitoa Maryland mpaka bandarini. Ni kwa sababu hatuna makreni ya nini ya kutoa vitu kwenye meli. Ni kwa sababu hiyo. Ni kwa sababu watu wametengeneza michongo ya ulaji. Hiyo michongo ya ulaji ndio hiyo inayolalamikiwa nchi nzima. Yaani mpaka utoe mzigo hapo, ukipata ndani ya wiki 3 una bahati. Sio kwa sababu meli ni hatuna nani maeneo makubwa, ni kwa sababu ya michongo ya ulaji. Kwa kama unataka kuleta ufanisi, unashughulika na hiyo michongo ya ulaji, hiyo bureaucracy inayofanya watu wachungulie katika kila kaboksi kanakoletwa waone kuna nini. Inahitaji Mwarabu kutoka Dubai kuja kuwasaidia ni bandari ya Antwerp, iko Ubelgiji. Bandari ya kwanza kwa ukubwa duniani ni Rotterdam, Uholanzi, iko kilomita 20 kutoka Antwerp, kilomita 20 tu. Bandari ya tatu kwa ukubwa duniani ni bandari ya Hamburg, Ujerumani. Unapanda kama kilomita 150 200 juu ya nini? Ya Uholanzi, uko Hamburg. Hizo bandari tatu wame digitalize port operation. Hakuna nini? Huoni mtu anatembea na malori yale anapakia makontainer nini kama kwenu hapa. Kila kitu kinafanywa na nini? Kidijitali na robots, kila kitu. Maana yake ni nini? Kwenye nchi ambayo ina tatizo la ajira kama ya kwetu, ukileta mitambo ya aina hiyo, nani atakayepata ajira? Au mkiambiwa tu wataleta teknolojia ya kisasa, hatufikirii maana teknolojia ya kisasa ni nini hasa. Teknolojia ya kisasa inayozungumzwa bandarini, maana yake hakuna wafanyakazi. Mnataka teknolojia za aina hiyo? Mnazitaka hizo? Mnazitaka teknolojia za aina huku mnazungumza wataleta ajira. Nini? Ni contradiction in terms. Ukileta teknolojia za kisasa unaondoa ajira. Kwa sio mambo ya kufanya nini? Ya kushabikia bila kuyatafakari. Nimezungumza habari ya mapato. Nimesema tumeuziwa mbuzi kwenye nini? Mkataba huu hauzungumzii popote, I repeat, popote juu ya mgawanyo wa mapato. Hauzungumzii popote juu ya mgawanyo wa faida, ila unazungumzia misamaha ya kodi watakayopewa hawa Waarabu, kwa sababu kodi, utozaji kodi utahusishwa na sheria za uwekezaji, na sheria za uwekezaji ndio chanzo kikubwa cha upotevu wa mapato ya kikodi, kwa sababu zinaweka mianya ya nini? Ya kutokulipa kodi. So you get nothing. Mtakachopata ni kodi za wafanyakazi kama watakuwepo. Wakileta teknolojia na hiyo Mzungumze, niambie mtapata wapi nani? Kwa hiyo kama faida ndio hizo za kufikirika, ukiunga mkono nani kama haya, si utakuwa kichaa tu au utakuwa umehongwa tu sawa na hao wengine wamehongwa, wanashabikia mambo ya kijinga. Tunataka uwekezaji wenye manufaa. Uwekezaji huu hauna manufaa, angalau mimi sijaona kwenye mkataba huu. Na ndio nimesema ni wa kufutilia mbali. Kama tunataka manufaa hatuyapata kwenye mkataba huu, tutengeneze mwingine. DP wanaweza wakaingia kwenye mkataba wa ubia na TPA. Wangekuwa wanataka, si wangefanya hivyo? Kaka John, wangekuwa wanataka, au nafikiri watu wa kwetu walisahau kwamba kuna sheria ya PPP?
Anasema kuna mpango wa sijui TPA kufungua kampuni. Yeye mwenyewe hata sijui yuko wapi.
Kampuni zinazozungumzwa, TPA hawezi wakafungua kampuni kwa mkataba huu. Kampuni zinazozungumzwa humu DPW and its affiliates,
Mtu
DPW na washirika wake. Affiliates ni tofauti na partners. TPA inaweza ikawa TPA sio affiliate wa nini?
Wa DP.
Wa DP. TPA ingeweza kuwa a partner. Hakuna partnership humu, kuna DPW and its affiliates. Kuna kitu kinaanzishwa humu, kitaanzishwa, kinaitwa a project company, kampuni ya huo mradi. Na kwenye tafsiri wamesema hizo project company, hiyo kampuni ya huu mradi, maana yake ni DPW au kampuni iliyosajiliwa Tanzania ikiwa affiliate wa DPW. Nimesema affiliate sio sawa na partner, ambayo imeingia, ambayo itaingia kwenye nini, kwenye maeneo ya nini ya huu mradi kutekeleza shughuli za mradi. Kwa hiyo kampuni inayozungumzwa humu sio ya kwenu.
Itakuwa ya DP.
Project company ni DPW or a local subsidiary ya DPW. Na chochote
Usikilize.
waking'ang'ania tunafanyaje? Nimesema jukumu letu kubwa ni kufanya harakati nchi nzima kuanzia sasa mpaka hapo hii kipigo cha utosini kitakapokoma. Kitakoma huu mkataba ukiwa abrogated, ukivunjwa kabisa. Ndio jukumu la kila mzalendo kwa maoni yangu. Kama wewe ni mzalendo kweli, una jukumu la kuhakikisha tunapiga kelele hizi, tunaunganisha nguvu ili kusave hii nini, kuokoa hizi rasilimali za nchi yetu. Hatuna majeshi, kwa hiyo hatutaenda msituni. Zama za kwenda misituni zilishapita kitambo kidogo. Kwa hiyo kazi tutakayofanya ni kazi ya siasa, Kuwahamasisha wananchi kupinga. Ndio kazi ambayo inaweza ikafanywa na chama cha upinzani ambacho kiko serious. Wengine mnawasikia wanavyosema, wanasema sisi ni wabaguzi kwa kuzungumzia haya. Sisi tutaupinga. Yeah. Beyeza umeuliza juu ya hivi masuala ya kiulinzi, usalama wa taifa. Mkataba huu unasema hivi, hauwezi ukavunjika au kufutwa au kusimamishwa kwa sababu yoyote ile, kwa sababu yoyote ile. Na wanafafanua hizo sababu wanazozifafanua ni nini? Wanasema hata kukiwa na material breach, fundamental material breach, mkataba unaendelea. Fundamental material breach maana yake ni kwamba hata kama tusipotekeleza masharti makuu ya mkataba huu hauvunjiki. Wanasema kwamba hata ikitokea Tanzania imevunja mahusiano ya kidiplomasia na Dubai, mkataba hauvunjiki. Hata hawajasema hii, lakini kwa tafsiri yangu, hata tukienda vitani nao, kwa maneno ya mkataba huu hauvunjiki. Mikataba kwa kawaida kwenye sheria za mikataba ya kawaida na kwenye sheria za mikataba ya kimataifa kuna kitu kinaitwa acts of God, force majeure. Ikitokea radi imepiga bandari imeungua yote, that is an act of God. Kwa hiyo mkataba unaweza ukavunjika kwa sababu ya an act of God. Kama kuna state of war au state of rebellion, kuna hali ya vita au kuna maasi, mkataba kwa sheria za kimataifa na kwa sheria za ndani za mikataba, mkataba utavunjika na hutalalamikiwa. Utasema utetezi wako utakuwa force majeure, acts of God. Mkataba huu unasema hata hiyo hakuna. Kwenye sheria zetu za mikataba huwa kuna sababu zinaitwa, kama mkataba unavunja sheria za nchi, illegality inaitwa illegality clause. Kama mkataba unavunja sheria za nchi hautekelezeki. Mkataba huu unasema ukikiuka sheria za nchi, sheria ndio zitatanguliwa, zitatenguliwa, mkataba unasimama. Mkataba unasema hata kama unavunja makubaliano kati ya nchi yetu na mataifa mengine, makubaliano hayo ni batili, mkataba ndio utasimama. Kama unavunja sheria za kimataifa, sheria za kimataifa ni batili, zitaanguka, mkataba ndio utasimama. Mimi sijawahi kuona mkataba wa aina hii, sijawahi. Huyu ambaye ameusaini na aliyemtuma wametukosea sana, wameikosea nchi yetu sana, wameikosea nchi yetu sana. Samia Suluhu Hassan ameikosea nchi yetu sana kwenye hii. Kwenye mikataba ya kimataifa, ndugu zangu, kuna kitu kinaitwa reservations. Sio kila mkataba unaousaini unakubaliana na masharti yake yote. Kwenye sheria za kimataifa, Nchi zinaruhusiwa kusema hili bwana, hili sisi hatulitaki. Haya mengine yote tunayataka isipokuwa hili tunasaini, lakini hili hatumo. Hili hatumo. Hiyo inaitwa reservations. Mna reserve certain matters. Mnaweka mambo fulani nje ya mkataba kwa sababu hamyataki, yanakiuka sheria za kwenu, yanakiuka mila desturi zenu, yanakiuka maslahi yenu ya kiusalama. Hii hapana. Kwingine kote tuko sawa. Huu mkataba walioutengeneza, nimesema hawakuwa wajinga. Hawakuwa wajinga. Na siamini ni Watanzania. Mimi nafikiri huyu mama kakubaliana na mfalme, akaambia mfalme, wewe tuletee draft, draft imeletwa, mwambia waziri kasaini, ameenda kusaini. Kwenye hilo la kukataa mambo fulani fulani, inasema hivi: the state parties have not expressed any reservations to any of this agreement. Nchi wanachama wa mkataba huu hazijasema, hazijaweka hayo masharti ya kuto kufungwa na kifungu chochote cha makubaliano haya. Mmekubali kila kitu. Unanifahamu? Huyu mama ametukosea Watanzania kweli kweli. Kama watu wanamuunga mkono kwa sababu wamehongwa, sawa. Ametukosea nchi yetu kweli kweli. Yeyote anayesoma mkataba huu anasema Watanzania milioni 61 hamna akili. Mnawezaje mkakubali mkataba wa kishenzi namna hii? Tuendelee.
Wanaendesha bandari.
Haya mambo, by the way, kaka Beza, watu unajua hatufahamu. DP World walikuwa na mkataba na Djibouti.
Djibouti. Wameuvunjilia mbali.
Djibouti hapo kuna kesi imefanyika juu ya huo mkataba na serikali ya Djibouti. Sasa mnafahamu bandari ya Djibouti, Djibouti ni kanchi kadogo sana, wanafuga kondoo. Hakuna meli inayokuja pale kuja kupakia kondoo wa Djibouti na kuwapeleka Saudi Arabia wakati wa hija. Hakuna. Bandari ya Djibouti ina service Ethiopia. Ina service Ethiopia. Kwa sababu Ethiopia ni landlocked.